Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu al-atammani al-akmalan ala al-mab'uthi rahmatan lil alamin nabiyina Muhammadi wa ala alihi wa sahbihi wa man sara ala nahjihi waqtafa athara wa sallama tasliman kathiran ila yawmiddin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu watazamaji wa Al Ibaana TV, karibuni tena katika kipindi chetu cha somo na mafundisho yake. Na leo biidhnillahi subhanahu wa ta'ala tutaelezea kuhusiana na mambo ambayo yenye kuharibu saum, au ukasema mufsidatu as-saum au mufattiratu as-saum, mambo ambayo yenye kuharibu saum. Wanawachuoni wa Kiislamu wameagawa mambo yenye kuharibu saumu katika namna mbili. Kwanza, kuna mambo ambayo wanawachuoni wote wamekubaliana kuhusiana kwa mambo haya yanaharibu saumu, na aina ya pili ni mambo ambayo wanawachuoni wamekhtalifiana kuhusiana na kwamba mambo haya yanaharibu saumu au hayaharibu. Mambo ambayo wamekubaliana wanawachuoni wote wa Kiislamu kwanza ni kula, kunywa, jimai, lakini kadhalika na hedhi na nifasi, lakini sambamba na kauli ya jumhur mtu atajitapisha kwa makusudi. Kwa mambo haya matano ni mambo ambayo wanawachuoni wa Kiislamu wamekubaliana kwamba mambo haya manne na hili la tano ambalo ni kauli ya jumhur kwamba haya yanafunguza. Ama masala ambayo na khilafu baina ulama tutayataja inshallah taala, lakini Muislamu afahamu kwamba somu yake inaweza ikaharibika kwa kula au kunywa kwa makusudi, lakini sambamba na hilo kwamba vitu vyote ambavyo vina maana ya kula na kunywa, kwa mfano mtu akawa anaingiza kitu kupitia pua, anahesabika pia huyu amefungulia. Mfano anaingiza matone kupitia puani au maji kupitia puani, huyu pia anahesabika amefungulia, kwa sababu vitu hivyo vina maana ya kula na kunywa. Lakini kadhalika kufanya tendo la ndoa, mtu akafanya jimai au vile vitu ambavyo vina maana ya jimai kama vile mtu kuteremsha manii, kuteremsha manii kwa kuchagua kwake, biikhtiyarihi, kwa uamuzi wake. Mathalan mtu akafanya masturbation, akafanya punyeto, au akawa ametazama mwanamke kwa matamanio na mfano kama hayo. Lakini kadhalika katika mambo ambayo yanaharibu saum ni mtu ikiwa kama ni mwanamke, kama tulivyosema, mwanamke ametokwa na hedhi au nifasi, basi saumu yake imebatilika, hata kama kubakia dakika 5 kwa ajili ya kuingia kwa ajili ya kuzama kwa jua, saumu yake itakuwa imebatilika. Kadhalika mtu akiwa amejitapisha, alistiqa'u amdan, mtu akawa amejitapisha kwa makusudi, huyu kadhalika atakuwa saumu yake imeharibika. Kadhalika mtu akitia nia ya kutoka katika saumu, kwa sababu nia ni nguzo ya saumu, inatakiwa iendelee mpaka mwisho wa ibada. Sasa ikiwa mtu ametia nia ya kutoka kwenye saumu, yani ametia nia ya kukata saumu, saumu yake itakuwa imebatilika kwa sababu ya ile nia ya inqita, nia ya kukata saumu. Kadhalika katika jambo ambalo ni kuharibu saumu ni masala ambayo kama tumesema kwamba yanahusiana maana ya kula na kunywa, kutiwa zile madhiripu ya maji. Mtu akiwekewa madhiripu ya maji saumu yake imeharibika, au akiwekewa damu kadhalika saumu yake imeharibika. Jambo la kutoa damu kwa ajili ya hijama, yani yule mtu anayefanyiwa hijama, wanawachuoni wamekhtalifiana katika hili, lakini insha Allahu taala sahih ni kwamba mtu anayefanyiwa hijama saumu yake imeharibika. Kadhalika na mtu ambaye mwenye kuongezwa damu saumu yake imeharibika. Na jambo la mwisho ni masala ya ridda, ikiwa mtu atatoka katika Uislamu basi mtu huyu saumu yake pia imeharibika. Hadha wallahu a'lam wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.